Cha msingi ambacho kimetuleta hapa ni kufanya empowerment ya wanawake au ya kina mama. Na mimi ninaamini ukiwezesha mwanamke katika jamii umewezesha dunia nzima. Nyinyi watu wa Uasin Gishu mnaamini hivyo? Pesa ya mwanamke haipotei. Mimi tangu maisha yangu nizaliwe sijawahi peana pesa kuhonga mwanaume. Nyinyi mnahongana wanaume? Pesa ya mwanamke haitoki ndani ya nyumba, si ndio? Pesa ya mwanamke inatumika vizuri ndani ya nyumba. Hawa wazee wanaweza kutuachia shilingi 200 ndani ya nyumba, lakini mwanamke atahakikisha baba na watoto wamekunywa breakfast, si ndio? Wamekula chakula cha mchana, wamekula chakula cha jioni, na mzee pia amepata sigara. Hilo wakina mama mnakubali, si ndio? Kwa sababu mama ni mtu wa maana katika jamii, ni mtu wa kujua kujipanga. Kwa hivyo ukimwezesha mwanamke leo, umewezesha taifa zima. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais wetu ametutuma hapa. Hili ni jeshi la bosi. Tunamsaidia hii kazi